Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Joyce Ngeli. If you are new to my channel, kindly subscribe, share, comment and like my videos guys. If you are returning subscriber, welcome, welcome back again. So guys, leo nimesema niongelee kuhusu about wifi kwa my sisters who are working in Gulf countries guys. Wifi inatuhangaishanga. I know. Kama una wifi ama kama Mwarabu wako anakukatia wifi guys, najua unakuanga kwa stress mingi sana guys. Mimi, let me give you my story. Wakati nilikuwa Gulf, mdosi wangu alikuwa na time saa zile anajua vizuri sana nimemaliza kazi yangu, nimeingia kwa simu, anakata wifi. Hey, guys, anakata wifi. Nilikuwa nasikia sijui nimpige, nilikuwa nasikia yani nilikuwa mpaka namchukia bure kabisa, mpaka hata anaona yenyewe nimekasirika. Saa zile ameona nimekasirika, yani niko vibaya, anarudi anarudisha wifi, anawachilia masiku kadhaa, anarudi tena, anarudia hiyo kitendo tena ya kunikatia wifi. Guys, nilikuwa nasikianga vibaya. Najua ni wengi sana wanapitia, ni wengi sana wanapitia hiyo venye nilikuwa napitia guys. So guys, niliambia Mungu wangu, mimi nikimaliza hii contract nikirudi Kenya, kitu ya kwanza sitawahi kosa wifi kwa nyumba yangu. Yaani huyu Mwarabu alinitesa. Yaani ni kama sisi wa Kenya hatuwezi afford wifi. Yaani nilipiga hesabu, kwani wifi inakuanga pesa ngapi? Ukiwa na wifi kwa nyumba inakuanga pesa ngapi? Nilipiga hiyo hesabu guys. Nikaona huyu Mwarabu ananifanyia madharau, ananitesa tu kwa sababu ya wifi, kitu ya shilingi 2, kitu yenye guys, msione kama wifi inakuanga expensive. Kukuwa na wifi hiyo sio expensive guys. Yaani hata sikujui hata niwaeleze aje guys. So guys, wakati nilifika Kenya, hiyo ndio ilikuwa kitu yangu ya kwanza kununua. Kutumia bundles ni expensive than kukuwa na wifi kwa nyumba yako guys. So hiyo ndio wakati nililand Kenya, hiyo ndio kitu nilinunua ya kwanza. Kuavoid ile mambo mingi kabisa, nikiwa kwa nyumba nisikuwe na stress, nikitaka kuingia TikTok, nikitaka kuingia FB, nikitaka kuingia kwa any internet, nisikuwe ati natumia bundles, na nikitumia bundles obvious hiyo ni pesa na itani cost. So guys, usione kuwakatiwa wifi ama uone kama ni shida, we relax tu. Mimi nilikasirikanga mwanzo, nilisikianga vibaya, lakini nilifika mahali nikazoea na nikaambia Mungu nisaidie, nikifika Kenya niweze kukuwa na wifi yangu. Tangu nikuje sijawahi doya doya wifi ya jirani ama sijui nini ama kusumbuka. Hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza, kuweka wifi kwa nyumba yangu. Na kuweka wifi kwa nyumba haikuangi expensive guys. As you can see guys, hii ni wifi yangu. Ile si kama mnaiona. Hiyo ni wifi yangu. Mimi niliweka wifi yangu na niliweka kwa sababu Mwarabu alifanya nikajua maana ya wifi, na alifanya nikajua naweza afford kuweka wifi kwa nyumba yangu. Yaani nilijiwekea hiyo kitu. Nikifika Kenya lazima nitaweka wifi kwa nyumba yangu guys. Juu singeweza kukubali kuteseka kupita hapo. Yaani mtu anakukatia wifi saa zile hata uko na stress tu zako. Ukijua ukiwa kwa nchi yenye sio yako, tukiwa huko Gulf, umeacha watoto huko nyumbani, umeacha mambo zako huko nyumbani zimesimama. So hizo vitu zinakusumbua kwa akili. Inabidi yani hii ni ukiingia kwa TikTok, uingie kwa FB, uingie kwa hizi vitu tu kwa nini, kwa online, zinakufanya unasahau na mambo zako, zinakukeep busy. We niambie, uko kwa nchi ya wenyewe, hakuna mtu unaongea na yeye hapo, hakuna mwenye mnaongea language moja, alafu uko tu umenyamaza eh? Guys, ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu unakaanga ndani kwa room, utokangi nje. Na najua mnaelewa chenye ninafanya. I mean ninasema ukimaliza kazi hautoki nje ya room. So uko inside the room, inside your room. Ukimaliza kazi yako unarudi kwa room yako. We niambie tu umerudi kwa room yako, umeenda umekaa. Yaani umesubaa. Hauwezi ukalala, hata huwezi ukapata usingizi. Juu uko na mawazo mingi, uko na mawazo mingi guys. Umewacha watoto nyumbani. Umeacha familia yako. So uko na mawazo mingi. So hizi nini wifi inatukeepingi busy, but some of our Waarabu hawaelewangi that Hii nini wifi inatukipingi busy. Guys, msijali na hiyo makelele iko nje, shule zimefungwa. Unaweza fikiria watoto wako hapa kwangu ndani, lakini hata hawako kwa nyumba, wako nje. Wako huku nje, huku kwa balcony huko wanazunguka all the way wakicheza cheza huku wakipiga kelele. Hakuna venye utawanini. Utaenda uwaambie nyamazeni. Ukienda uwaambie ati watoke hii area yenye nashutia video, waende area ingine, sasa ndio umewa alert. Sasa badala ya kuenda watakuja kusimama kwa mlango yako. Wanaweza hata kuja kusimama kusikiza nini unasema, nini unafanya. So umewa alert tu wakue sasa mind zao zirudi pande ya kwako. So afadhali hata uachane na wao wasunguke wacheze tu. So guys, hata ndio hao tena. Nilikuwa naongea kuhusu wifi. Wifi ni kitu ingine inatutesanga sana kwa Waarabu. Na Mwarabu anataka kukufanya, hata nakumbuka by that time tukifanya kazi, kuna wakati ilikuwa inafika ananikatia wifi hata mwezi mzima. Hata mwezi mzima juu ametaka kuniforce kufanya kitu na sitaki. Na nimemkataza hii siwezi fanya hii, haiwezi fanyika hivi. Juu nimekataa kufanya vile anataka na anajua vizuri sana ni wrong kufanya hiyo kitu anataka nifanye. Ananikatia wifi. Hiyo ndio punishment. Ananikatia wifi. Mtu anakukatia wifi ya kuongeleshi na hivyo. Mpaka ile siku ataona yani kabisa, ataona yani anaweza kusoma aone wewe unaweza ishi hivyo, you don't care about hiyo wifi ama unaweza survive tu hivyo, ndio atakuja kukurudishia. Lakini ukianza maybe alikuwa anakukatia wifi kutafuta mwanze kuongeleshana, mwanze maneno. Unajua Waarabu ni watu wengine. Waarabu tu wanatubebanga tu venye tu tuko tu, venye tu wametuchukua kwa kinji yetu tukiwa maskini. So wanatubebanga tu kiumaskini. Sijui walielewa yani Waarabu sijaielewa wanaelewanga umaskini aje. Juu Mkenya akishachukua Mkenya amweke kwa nyumba yake, yeye anajuanga ni maskini ameweka kwa nyumba yake. Yeye anajuanga ni maskini, yani mtu hana mbele wala nyuma, mtu ajielewi. So anafaa kupeleke vile anataka. Anafaa kucontrol vile anataka. So mambo ya wifi inatesanga watu sana. Kwa nini? Usione mwenzako mwenye ako huku kwa mitandao, ako saa yote, ako kwa YouTube, ameweka video, anafanya kila kitu yenye anataka kwa Mwarabu, uone mbaya ama uchukie Mwarabu wako. Mi hata nilikuwa naona hata nachukia Mwarabu wangu. But narudi tena najiuliza, hapana, watu hawafananangi. Na still hata kuna watu wengine hata wako na freedom ya wifi, vitu zenye wanafanya hata mimi mwenyewe hata nikapata hiyo freedom ya wifi siwezi fanya vitu kama hizo. Unajua hata nikipewa freedom ya wifi siwezi kuwa saa yote niko kwa mtandao, saa yote niko, saa yote na shoot nikiwa jikoni na shoot video, nikiwa sijui wapi na shoot kila kitu, yani kila kitu mpaka Mwarabu wangu amejua ninafanyanga vitu za aina hiyo, anafanya. Unaona, siwezi hata ningepewa hiyo freedom ya wifi singefanya vitu kama hizo. So guys, hatufanani. Vile hata sisi hatufanani, ndio pia hao Waarabu pia wafanani. Sisi wote binadamu tuko same, hakuna tofauti ya Mwarabu na Mwafrika. Sisi wote, hata vitu zingine zinafanyika kwa Waarabu pia hata huku Kenya zinafanyika hata more worse than huko kwa Waarabu. Mnasema kwa Waarabu wanatesa wasichana wa kazi, na pia hata Kenya pia hata ndio hata iko worse. Hata area hata kwa Waarabu, my friend. Area hata kwa Mwarabu, huku kwa Wakenya. Mkenya akitajirika tu akuwa anaweza afford kuajiri maid amlipe 6,000. Si pesa mingi. 6,000 my friend. Utaitana. Utamuosha hata miguu. Hakuna kitu utafanya kwa hiyo nyumba. Utaosha, utamuosha hata miguu. Utakupika, utafanya kila kitu. Mimi nakumbuka kwa Mwarabu nilikuwa nafanya cleaning peke yake. Sijawahi ingia jikoni kupikia mtu nikampekulia chakula. Hawawezi kubali. Wenye nilikuwa nafanyia hawangekubali kupikiwa chakula. Walikuwa wanajipikia na walikuwa wananipikia. Wakipika chakula yao wananihesabu, wananigawa. So mimi kuingia jikoni, maybe hawana plan ya kupika, na kama hawana plan ya kupika, wana plan ya kuoda chakula kutoka kwa hoteli. So chakula italetwa. So mimi nitasubiri na utaleza sasa nione hakuna dalili kabisa na niko na njaa. Na nitaenda kutafuta kitu tu, maybe kukaranga mayai jikoni. Yaani kitu tu yenye naweza fanya haraka haraka. Sitaki kukaa pale jikoni. Juu unajua Waarabu jikoni hata huwezi karanga kitunguu. Ukikaranga kitunguu, karangangi kitunguu, hawatakangi hiyo harufu ya kitunguu. So hiyo kukaranga karanga, alafu jikoni kwetu mahali nilikuwa ninafanya kazi, hiyo jikoni ilikuwa yani ilikuwa na usafi ingine ya hali ya juu.
Yaani ukifanya tu kitu mambo ya upishi wewe mwenyewe unaona unachafua. Yaani unaona ni kama unaweka mafuta mingi na ina sprinkle huko kwa saa zile unakaranga. So ukimaliza kupika lazima uzingatie kuiosha, kufanya usafi, na sikuwa nataka vitu kama hizo. Nilikaa tu, nilikuwa nangoja ile kitu yenye inaletwa kwa hiyo mboma ndio ninakula. Nikijisikia kukula vitu zangu tu, nilikuwa na nini kama ni maugali, nilikuwa na tulikuwa tukimaliza miezi miwili tunaenda place. Kuna place tulikuwa tunaendanga kwenda kukaa wiki moja. Ni kama ushago, tunaenda family zote, tunaenda tunagather huko, tunakaa wiki moja na tunarudi tena town. So hiyo place nilikuanga najua tukienda ndio nitaenda nipike maugali zangu, so juu ni kama ushago, jikoni ya huko si safi vile, ni wafanyikazi wako huko wanaoshanga, tunapata kama kumeoshwa, kumefanyiwa kila kitu. So nilikuwa naendanga kupika zile vitu ninataka huko. Yaani si kuwa peke yangu, tulikuwa Wakenya wawili na kulikuanga na wengine wa Filipino, wa hizo family zingine tulikuwa tunakutana huko. So tulikuwa tunatengeneza zile vitu tunataka. Tulikuanga na hiyo freedom, tulikuwa tumepewa, tumeambiwa mpike kile kitu yenye mnataka. Yenye mnataka kukula. Wewe hata ukijisikia uende, yani anything, anything. Tulikuwa na hiyo freedom. So mimi nilikuwa nikienda huko ushago, ndio naweza enda nipike kitu yenye maybe nataka kukula. Hata kidheri ukipata tu mahindi na maharagwe unaweza tumana kwa soko, kwa wenye wanaenda kwa soko, alafu ukienda huko mnaenda huko mna boil, mnapika kidheri, mnakula. So guys, mi leo topic yangu ilikuwa ni wifi. Nilitaka kuonyesha story ya wifi, na wifi haikuangi expensive guys. Hii wifi yangu nimetoka kuonyesha saa hii. Hii wifi yangu hii unaona hii. Hii ni router inaitwa Tenda. Unabuy hii Tenda, nakumbuka nilibuy tu just only 2500. 2500 ndio nilinunua. Na nikaita mtu wa kuconnect wifi. Akakuja na waya yake, akaniconnectia wifi. Nikamlipa just only 1000. So mimi nilinunua hii router 2500. Nikaita mtu wa wifi akakuja akaniconnectia. Nikamlipa 1000 na mimi nikaanza kutumia wifi. Mpaka hiyo mwezi iishe, hiyo tarehe yenye nilimlipa, nimlipe tena 1000. So kila mwezi mimi nalipanga just only 1000. 1000 peke yake. Wifi yangu inakuanga throughout. Hakuna siku itakuwa haiko. Hakuna not unless ikuwe ina tatizo, maana ukiona yangu ina yumba yumba, pia za wengine ziko na hiyo shida. Lakini si rahisi, ni ngumu upate hii wifi iko na shida. So wifi yangu naweza fanya nayo kila kitu ninataka, ninaingia kwa internet, hakuna, yani nikiwa kwa nyumba niko naweza fanya vitu mingi, naweza, yani sina mtu hata hii wifi yangu nikitaka hata nipee jirani, nikitaka nipee hata watu watano hapa nje wenye wanaweza tumia, still nitalipa ile 1000. Nataka tuelewane hapo. Still tu nitalipa ile 1000. So haitaongeza cost kwa sababu nimengawa mtu, hakuna. Ni wenye siwezi anza kungawagawa wifi. Na haya huku kuna ngawa wifi nani? Kila jirani hapa ako na wifi kwa nyumba yake. Kila mtu hapa ako na wifi. Huku wifi si kwa kila nyumba. Kila nyumba, kila mtu ako na wifi. So guys, Kenya saa hii kukuwa na wifi ni kama kukuwa na sijui nini. Waarabu wasituletee na kutuonyesha ya kwamba ni kama wao ndio wanaweza afford wifi. Sisi wa Kenya tuko maskini, tuko nyuma, hatujielewangi. Hapana. Wifi iko kila mahali na wifi ni kitu ingine ya bei rahisi. Vile nimetoka kuwaambia nalipanga just only 1000. 1000 ndio nalipanga kila mwezi. Nalipa huyo mtu mwenye aliniconnectia. Huyo mtu ndio namlipanga 1000. Hivyo nikilipa hiyo 1000 hakuna siku wifi yangu itakosa. Na ninatumia wifi vile ninataka, na hata sizimi, hata nikitoka sizimi, hata niende safari 1 week na iache ikiwa on, juu hata nizime nisizime 1000 nitakuja kulipa. Na 1000 mimi sionangi kama ni pesa mingi. Mimi sionangi wifi kama ni, I mean sionangi kama 1000 ni pesa mingi. 1000 ni pesa kidogo sana. So Waarabu wanatutishianga maisha sana na story ya wifi. Sijaielewa ni kwa nini guys. Na hata kuna venye unaweza tumia wifi ikae ni kama unatumia sana, ni kama itawacost sana wakienda kulipa hiyo wifi. Yaani wanaonanga hivyo. Wanashinda wakiwindana na wewe, una nini unapita, unatumia wifi, yani Ni kama inakaa ni kama wewe unatumia wifi sana, ni kama wewe ndio unafanya wifi bei. Yaani unajua nilikuwa nafikirianga mimi ni kama nikitumia wifi ni kama mwisho wa mwezi, hiyo mwezi ni kama wifi inalipangwa kulingana na venye umeitumia. Aki mimi nilikuwa nafikirianga hivyo. Juu kidogo kidogo nimesimiwa wifi. Kidogo kidogo imewakishwa. Kidogo kidogo nimesimiwa wifi. So nilikuwa nafikirianga hii wifi maybe inalipangwa kulingana na vile inatumika. Kumaanisha mimi venye nashinda nimetumia inaongeza cost ya wifi ya kulipa. So mimi nilikuwa naelewango hivyo. Yaani kuja kuelewa ya kwamba wifi ni hata utumie aje, hata ufanye aje, bei ni ile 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 tu. 1000 yenye nalipanga kila mwezi. Sababu gani ilifanya nikanunua router hii router yangu? Hata nisingeinunua, huyo mtu wa wifi angekuja aniwekee router yake na nitakuwa nalipanga tu 1000 per month. Ni venye tu hiyo router ningemlipa, angeniwekea na kitu kama 3000. Lakini aliniwekea na yeye alikuja tu akaniwekea na 1000 juu router ilikuwa yangu. So mimi nikihama kwa hii nyumba, mimi natoa router, naacha waya, natoa nini? Natoka na router yangu. You understand guys? Mimi natoka na router yangu, naacha waya yake hapo. Naenda kwa nyumba ingine, naenda naita mtu wa wifi, anakuja ananiwekea waya, naendelea kumlipa. Nikitaka nimlipe 1000, nasikia kuna 1000, kuna wenye wanalipa 1500, it depend wifi yenyewe wewe unafanyia nini? Unataka kufanyia nini wifi? Maybe unatumia wewe unafanyanga online nini? Zinaitangwa online business. Kuna wenye wanatumia nini wifi, wanataka wifi mzito yenye kulingana na ile kitu yenye unafanya. Na but mimi mwenyewe naingia kwa YouTube, naingia kwa TikTok, naingia kwa yani vitu dogo dogo, si hivyo sana, si kuna kitu ninafanya na nini na wifi. So guys, msione kukua na wifi kama ni kitu ngumu. We uvumilia, fanya kazi, maliza, rudi Kenya ukuje ununue wifi yako. Shilingi 3,000. My friend, 3,500. Wewe uko umekaa chini unaona wifi yako, utakuwa unalipa 1,000 kila mwezi. Utakosa 1,000 kila mwezi guys? Huwezi ukakosa. So guys, leo topic ilikuwa tu hiyo wifi. Msikuwe na wasiwasi, na nimewaonyesha wifi yangu yenye nilinunua router, nikaconnectiwa, natumia wifi vile ninataka. So guys, stay tuned to my channel. Bye.